Nyinyi sasa mna madini yenye thamani kubwa duniani yanayotafutwa. Sasa hivi duniani watu hawahangaiki sana na dhahabu, si na almasi. Dhahabu na almasi nzuri kwa sababu wake zetu lazima wapendeze, lakini madini yanayotafutwa sasa yenye thamani kubwa, nickel ambayo nimeambiwa kule Nditi yamejaa tele, graphite hiyo Kinywe ipo, shaba kopa ipo, lithium ndio inaendelea kutafutwa. Wanadhani hapa Ruangwa haipo, lakini kwa sasa lithium nyingi iko Dodoma. Kwa ndugu zangu, rasilimali hizi zitaifanya Lindi kwa lugha ya mjini kule itoboe. Mkoa wa Lindi sasa utatoboa. Lakini sio hivyo tu, nayo madini panajengwa pale Lindi, kijiji kile cha Likongo, pale panajengwa liquefied natural gas plant, mtambo mkubwa wa kuchakata gesi inayotoka baharini. Mtambo ule ndio utakuwa uwekezaji mkubwa kuliko wote Tanzania. Gharama yake ni dola bilioni 30. It's going to be the single largest investment ya Tanzania. Ile yenyewe mahitaji yake yataubadili mji wa Lindi, yanaipa thamani kubwa mkoa wa Lindi. Sasa ukachanganya, kwa sababu nayo umuhimu wake ni nini? Wanatoka kwenye kutumia diesel na petrol kwa shughuli za uzalishaji wa nishati na gesi asilia ndio kinachohitajika kwa ajili hiyo. Kwa ndugu zangu, aliye nyuma iko siku atakuwa mbele. Waliozani Lindi hakuna thamani, hakufai kwenda, mtu akipewa uhamisho anajitahidi kutafuta sababu za kuondoka Lindi. Lindi ya miaka 10 ijayo itakuwa sio Lindi ya kawaida, itakuwa Lindi ya kiwango cha kimataifa. Lakini watahadharishe tu wale wenzetu wanaojua hilo, wanachokifanya sasa, wanakuja Lindi na kununua ardhi. Na ndugu zangu, shemeji zangu, wakwe zangu, ukimpata tajiri wewe mwambie aje tu, ananunua ardhi kwa shilingi 100,000 kwa eka. Atakapokuja kuuza anauza ardhi hiyo hiyo kwa milioni 100 kwa eka. Kwa hiyo mzinduke, hifadhini rasilimali zenu.